Mama, nitahakikisha Dona Tema naye anakuja kaburini. Hii ni ahadi mamangu ambayo naiweka mbele yako na nitahakikisha kwamba inakamilika. Kama nakumbuka, hayo maneno yalikuwa ni ya Fani katika sehemu ya 6 ya msimu wa pili wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Alikuwa anakula kiapo kwa mama yake ambaye aliamini kwamba ameuliwa na Dona Tema, lakini ukweli ni kwamba kauliwa na Khan. Mwishoni kabisa ni kwamba Fani aliona ni bora tu kila kesi ampe Dona Tema ikiwa ni sehemu ya kulipa kisasi cha marehemu mama yake. Hakutaka kabisa kumpa nafasi kwa kuamini kwamba ni kweli Dona Tema ndo ambaye alikuwa ameua, ingawa wakati anamhoji alikuwa ametaka kwamba akautafute ukweli, akimsisitiza ukweli ili kuweza kuupata ni lazima damu imwagike. Basi kilichojili msikilizaji, na kukaribisha sana katika sehemu hii hapa ya 6. Hapana, ni sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Nitarudi Mwanangu. Mtunzi Sam Dafu, director ndio ambaye nakusimulia. Ni kutoka Simulizi Mix. Mama Upendo baada ya kwenda mahakamani ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake kupata dhamana, japo jambo ambalo lilizidi kumuumiza kichwa. Alihisi kabisa kuchanganyikiwa. Zikawa zimepita siku mbili tangu aende kituoni na kukesha katika eneo lile mara kwa mara akifuatilia kesi ya mtoto wake bila mafanikio. Siku aliamua kujilemba vizuri katika kioo chake kilichopo chumbani, kisha alichukua baadhi ya nyaraka muhimu ambazo alikuwa amepewa na mmoja kati ya mawakili na au mwanasheria ambaye alitaka kusimama upande wake. Aliziangalia zile nyaraka kwa umakini wa hali ya juu sana, huku akiwa anasoma neno moja baada ya jingine. Macho yake yalidondosha machozi, kitu ambacho kilikuwa kimemfanya kulia kwa kwikwi. Sauti yake ilimfikia mume wake ambaye alikuwa yuko sebuleni akiwa anaangalia runinga. Ashaanza mashetani yake, yaani humu ndani vilio havishi. Alisema Baba Upendo, kisha alinyanyuka na kuelekea chumbani. Alipofika mlango alifungua na kusimama. Unalia nini sasa usiku wote huu? Aliuliza Baba Upendo. Mtoto Stefano, tunatakiwa kwenda kumtoa, na mwanasheria naye anataka hela ili aweze kusimamia vizuri kesi, sijui tunafanyaje mimi, sijui hapa. Alisema Upendo huku akiwa anamuita mume wake kwa jina lake halisi kabisa. He? Yaani nilistuka mno. Nikajua kwamba kuna mtu kafa huku, maana I say nimekutana na Lydia amembeba mtoto wake hapa anaelekea nyumbani kwao, ila mwili ulivyo utasema kwamba amepigwa na radi sasa hivi. Stefano ambaye ni baba wa Upendo alisema. Maupendo ilibidi akae kimya, hata kilio chake kilimkauka haraka sana mara baada ya kusikia kuhusu Lydia. Alimtazama mume wake na kumuuliza, Lydia, yule mtoto wa dada au? Ndio. Unataka wewe nani sasa? Si yupo na mtoto wake mdogo hivi, sijui ni Gift yule. Hey, anaitwa Gift. Kafanyaje sasa? Acha tu aise. Kaungua na moto mwili mzima, yani sijui hata ilikuwaje yani. Baba Upendo alisema. Lydia na familia ya Upendo walikuwa na uhusiano ambapo Lydia alikuwa ni mtoto dadake na Maupendo ambaye alikwisha kufariki kipindi ambacho Lydia alikuwa na miaka 22. Jukumu lote la malezi lilikuwa kwa Maupendo. Kwa kuwa Lydia alifariki wakati Lydia akiwa anajielewa, hata hakukuwa na shida sana katika malezi ambapo walimlea tu hadi alipokuwa amepata kazi na kuolewa. Wakati tukio la Upendo kukataliwa nyumbani na kufukuzwa, ni yeye ndo ambaye alisisitiza kwamba Upendo asifukuzwe, lakini kutokana na msimamo ya ndugu wengine ilibidi mama Upendo amfukuze mtoto wake kwa kuamini kwamba angemfunza kimatendo na sio kimaneno. Leo hii anapokea taarifa ya mjukuu wake ambaye ni Gift kwamba alikuwa ameungua na moto. Hii ilimchanganya kidogo, hata kitu ambacho alikuwa anakifanya ilibidi agailishe. Alishika simu yake na kumpigia Lydia. Hello mama, alisema Lydia huku sauti yake ikisikika kupitia simu. Habari? Nzuri tu, za wewe? Salama. Babako ananiambia kwamba eti Gift ameungua na moto sijui nini na nini, aliuliza Maupendo huku akiwa anamtazama mume wake ambaye alianza kuondoka. Mama ameungua na moto, yani mwanangu. Yani kawa sio mzuri tena. Sio mzuri Gift wangu, alisema Lydia. Ilikuwaje kwani? Historia ndefu mama. Yani hadi tukae kabisa tuzungumze. Kwanza vipi hapa nyumbani? Alisema Lydia huku akibadilisha mada. Kimya kilipita kidogo. Maupendo alikuwa anafikiria mwambie nini Lydia kuhusu hali ya Upendo au amwache tu. Na mwisho ni bora aseme hali jinsi ilivyo pale nyumbani. Hali sio nzuri. Mama, kuliko nani anaumwa? Aliuliza Lydia. Ni bora tu mtu angekuwa anaumwa ila ndugu yako. Nani, Upendo au? Ndio, yaani Upendo wangu mimi. Upendo hii. Mama alishindwa kuhimili kilio, alijikuta akiwa analia kwa sauti. Mama, mbona nitisha? Hebu kuwa mwazi tu, nini ambacho kinaendelea kwa Upendo? Upendo wangu kakamatwa, alafu babake hana hata ushirikiano. Safari mama Upendo alizungumza huku machozi yakimdondoka kama mtoto mdogo, hata simu ambayo alikuwa ameishika ililoa kwa machozi.
Lydia aliuliza sababu za kukamatwa kwa Upendo ilikuwa ni nini, ikabidi amsimulie. Masimulizi haya yalimfanya shangae kwa sababu ilikuwa ni taarifa mpya kabisa ambayo hakutarajia kama angeweza kuisikia. Mungu wangu, kwa hiyo inakuwaje? Najua basi, yani hapa nina makorokoro ya mahakamani hapa na Jumatatu ndo kesi yenyewe. Sielewi kwa kweli. Mama, kwa sasa hivi ni usiku. Nitakuja patakapopambazuka mama yangu, sawa? Alisema Lydia, na waliongea kidogo kisha simu ilikatwa. Baba Upendo akiwa sebuleni anaangalia runinga, alimuona mke wake akiwa amesimama anamtazama. Aliamua kuweka umakini juu yake. Kuna nini? Mbona kama askari? Naomba niambie moja. Upendo utamsaidia au humsaidii? Aliuliza mama Upendo huku akiwa na hema kwa jazba. Ah, kwa matusi yake ya siku ya mwisho hapa? Hapana bwana. Sitaka nimsaidie. Alafu isitoshe jela sio kaburi, atarudi tu. Alisema baba Upendo huku akiwa anarudisha sura yake na kuwa mpole. Wewe ulishawahi kwenda? Ndio, nilienda. Ila waliweka chaguzi mbili mbele. Nibakwe au nibaki jela. Itakuwa nichague moja. Kwa hiyo ulichagua ipi? Ah, wewe unasema nipo uraiani. Kwa sababu nilibakwa. Alijibu mama Upendo huku akirudi tena ndani, hakutaka hata kuendelea kuongea mambo mengine na mume wake kwa sababu Alisa analeta utani kwenye mambo ambayo hayakutaka hata utani. Mwache afundishwe na dunia, alafu haya makesi ya vifo haya waga anakuwa na upuuzi tu. Unashikwa baba badala ya mtoto. Sasa nani ambaye anahitaji kufa kwa hivi sasa? Awe. Stefano alisema kisha aliendelea kutazama runinga. Asikwambie mtu kitu, bia bia bia. Bia tamu. Hata bebi wangu anichanganye kichwa. Na kazini kwangu anichanganye ubongo. Awe. Bia tamu. Ilikuwa ni sauti ya Nyasato bwana, ambaye alikuwa anaimba. Pembeni yake kulikuwa na Gradi ambaye aliendelea kumtazama wakati akiwa anaimba kibao hichi mashuhuri kilichokuwa kimeimbwa na msanii Mario. Mkononi kwake alikuwa ameshika pombe huku akiendelea kunywa. Piga Nyasato, kunywa hapa na msubiri Kani aje tufanye mambo ya msingi. Yule ndo mwenye hela za maana kuliko wote, Gradi alisema. Mie tena wa kunisisitizia kunywa au kuna mwingine? Ila asikusumbue mtu Glad. Lavina mtamu, alisema Nyasato huku akiwa anaendelea kunywa. Maongezi yao yalikuwa yanaendelea kwenye moja kati ya pabu ambayo Gladi muda wote alipendelea kwenda. Kwa kuwa ndani ya eneo lile kulikuwa na sehemu maalum ya kujivinjari, naye ndio ilikuwa ni kivutio kwake. Halafu nasema Kani Kani, kwani ndo nani huyo mtu maana nawe du, alisema Nyasato. Ngoja akija utamuona wala usiwe na shaka, alisema Gladi, kisha naye alisimama na kuanza kuimba mziki ambao ulikuwa unasikika. Ni aje msera, mbona nikela nikishalewa staki nigasiwe, aliimba kwa sauti ya juu mno, kisha alichukua chupa ya pombe na kupiga funda moja. Zilipita dakika 3 za kumsubiri Kani. Hatimaye Kani aliingia mahala pale huku akiwa na mzura uliofunika eneo kubwa la uso wake na kuacha macho, kwa kuwa ilikuwa ni fashion ya vijana wengi mjini kuvaa mzula. Hakuna ambaye alishtuka. Umekuja kututisha Kani, alisema Gladi huku akimwangalia Kani ambaye alivua mzura ule. No, sio hivyo, ila kuna kitu ambacho nataka tuongee. By the way, huyu ndo rafiki yako eh? Aliuliza Kani huku akikaa katika sofa. Yes, anaitwa Nyasato. Na Nyasato huyo ndo Kani mwenyewe, alisema Gladi huku akimwangalia Nyasato ambaye alichuchumaa ili kuweza kutoa heshima, lakini Kani alimzuia. Anaonekana bado hajachangamka nini? Alisema Kani. Ah, na Mungu nitia aibu tu. Kwa hiyo ni mishikani ambayo uko nayo au unataka tuongee kuhusu nini? Akauliza Gladi. Kani hakuonekanika kama alikuwa anataka kuzungumza jambo katika eneo lile. Aliamua kusimama na kumwamuru Gladi amfuate, kitu ambacho hakikupingwa. Wakati maongezi yake yakiendelea, aliingia David ambaye alisimama karibu yao, ila Gladi alimzuia. Nenda kwanza, tutakuita, alisema Gladi. Lavin alifikiria kidogo kisha akamtazama Kani. Alihisi ni kama vile kulikuwa na jambo hivi, ila hakuelewa ilikuwa ni jambo gani. Mwisho aliamua kurudi katika gari lake ambalo alikuwa amesimamisha kwa nje. Kani na Gladi waliongozana hadi walipokuwa wamefika katika gari, kisha walianza kuzungumza. Nisikilize, kuna wasee wanaleta za kuleta hapa, nataka tuingie kazini. Yaani najua kwamba hujawahi kabisa kuniangusha, Kani alisema huku akiwa ameinamia usukani wa gari yake. Ni wakina nani tena? Okay.
Kuna huyu hapa anaitwa Donna Tema, ila kakamatwa na sidhani kama atatoka. Halafu kuna huyu hapa anaitwa Fani. Huyu ndio. Kabla Kani hajamalizia, sauti ya vitoto ikasikia katika gari. Gladi alikaa kimya kidogo kisha akamtazama Kani ambaye aligeuka nyuma ya siti yake. Aliwaangalia watoto ambao walikuwa katika vitanda vyao maalum vilivyokuwa viko juu ya siti. He, umewatoa wapi hawa? Aliuliza Gladi. Unamkumbuka Suzi? Kani aliuliza huku anarudisha macho yake katika uso wa Gladi. Ndio, si yule pisi yako yule ambayo iliyochinjwa sijui na huyo ndo Donna Tema sijui. Aliwahi kuniambia yeye. Okay. Unamkumbuka kumbe. Sasa Suzi alikufa kisa watoto. Na mimi nataka kuwalea ili wakiwa wakubwa waue kizazi cha hao akina Fan na Donna Tema. Alisema Kani, kisha alikaa kimya kidogo kama mtu ambaye aliyekuwa anafikiria kitu hivi. Kisha kaendelea. Kwa hiyo hapa jukumu lako ni kumfuatilia huyu demu. Na hapo itakuwa ni baada ya kesi ambayo wanaiendesha kuisha. Alimuonesha Gladi picha ya Fan. Gladi aliangalia vizuri ile picha akasema, anaonekana kipoda. Kwani sasa usingemuua tu mwenyewe, si mara moja tu unamchana chana tu huyu? Sijataka kuonekanika kwa hivi sasa kwa sababu kuna vitu ambavyo navifuatilia. Sawa. Sasa basi kuanzia next week nitakupanga vizuri, alafu ile mali vipi? Ah. Kuna ile mali safi kabisa ise. Hebu nipe 30 hapo na kuachia mzigo, alisema Gladi. Kanaliwaza kidogo kisha akaingiza mkono mfukoni na kutoa shilingi 15,000 kisha akampatia Gladi. Shika hapa, kaniletee. Mkono wa Gladi ukashika, naye hakuona sababu ya kuendelea tu kukaa katika gari. Alishuka na kwenda katika pabu huku akiwa anamuacha Kani ambaye alikuwa akimtizama. Nyasato akaendelea kuimba nyimbo mbalimbali ambazo alikuwa anazisikia. Pombe zilikuwa zimeanza kumpanda kichwani. Aliacha kucheza na kukata mauno huku mikono yake akiwa ameshika katika sofa. Wae, wewe mjuba, sikia. Kani kamaindi mzigo, anasema nenda. Shika hapa 5,000. Chukua nyama hapo, utaila katika gari. Alisema Gladi huku akimpa shilingi 5,000 Nyasato. Mkono wa Nyasato ukapokea pesa ile bila hata kuuliza ni wapi Kani alikuwepo. Aliamua kuondoka moja kwa moja, ila Gladi alimzuia. Sikia oya, sikia. Sasa fanya hivi. Kesho morning uwepo nyumbani. Alisema Gladi huku akimwangalia Nyasato ambaye aliitikia, kisha aliondoka katika eneo lile na kupanda gari. Kumbe wakati matukio yote yakiwa yanaendelea, Lavin alikuwa anayaona na alikuwa katika eneo lile kwa lengo la kumtafuta Nyasato aende akalale naye. Kupewa pampuchi siku moja kulimnogea. Alitamani aendelee kuwa na Nyasato. Baada ya kuona Nyasato ameondoka katika eneo lile, alienda hadi sehemu ambayo alikuwa amekaa Gladi, naye aliweka makazi pale. Inakuwaje Mela? Alisalimu, lakini Gladi hakuonekanika kujali salamu yake, na ndo kwanza alikuwa ameenda kucheza muziki. Sina kusalimia, inakuwaje shemeji? Shika pumbu zako basi, eh? Nani shemeji yako wewe vipi bwana? Gladi aliongea kufuka, Lavin alishangaa. Alimtazama Gladi kwa muda kisha akaruhusu mdomo wake kuzungumza kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo unanitusi si ndio? Kwa nini nini ambacho cha kushindwa kukutusi? Sikia. Hebu shika 50 zako na mimi nishike zangu. Tusiharibiane, umesikia sijui? Demu kila siku anakuchomolea alafu unajifanya kwamba umependa. Eh? Mbona hata Kevin ananitaka kila siku ila sio kama wewe bwana. Ala. Alisema Gladi huku akiwa anasimama na kuanza kuondoka. Mimi najua kwamba wewe ndio mchawi wangu wewe. Nyasato amenielewa, sema tu kwamba unamuendesha tu kise ila poa. Si umempa yule boya? Nitamtimbia hatoamini yani. Lavin naye alimchimba mkono. Kama humjui Kani, basi nenda kathubutu hata kufanya hicho ambacho unachokisema hapo. Kama hutorudi hapa huna mapumu. Gladi aliongea kwa mara ya mwisho kisha aliondoka mazima katika eneo lile. Lavin alibaki kuwa na hasira sana. Kichwa chake kilikuwa kinamuuma kuona kwamba mwanamke ambaye anampenda anachukuliwa na mwanaume mwingine mbele yake. Alijikuta akiwa na hapa kula sahani moja na Kani, ambapo alitoa simu yake na kumpigia Calvin ambaye alikuwa ni kama kaka kwake. Waji, inakuwaje? Ah, kama kawaida isa nipange ndugu. Safi, sema nini wewe? Kuna boya moja hapa kazingua yani. Anaonekana Nyasato, ila nilikuwa nimempanga boda hivi afuatilie ni wapi gari linakwenda sijui. Unanisaidiaje hapo kaka? Alisema Ravin. Kimya kilichukua nafasi kidogo kisha Kevin akasema, nani ambaye anatoka na Nyasato? Alafu yule demu si nilisha kuambia kwamba sio au umesahau bro? Kevin naye alikuja juu. Ah, bro, ngoma mpya siwezi kabisa nikaiacha ila ise. Okay, sikia. Kama ni yule mimi sipo.
Kama nataka kuharibu, kuharibu tu, ila kwenye ile mali hapana kwa kweli. Ile pisi ni ya kupiga na kwenda, sio kustay pale, utakufa jitu linajiuza lile daily bwana. Kevin akasema. Maneno ya Kevin kwa Lavin aliona ni kama vile anamchosha tu. Aliamua kukata simu. Kisha alienda hadi kaunta ambako aliagiza pombe na kuanza kunywa. Ghafla simu yake iliita. Aliyekuwa anapiga hakuwa mwingine bali alikuwa ni bodaboda ambaye alikuwa amemtuma, na alimpa majibu kwamba Nyasato na Kano wameelekea Kisesa kwenye moja kati ya hoteli ambayo inafahamika kwa jina la Taiwan. Taarifa hii ikamfanya awe na wivu, wivu ambao ulisababisha kuchukua maamuzi ya kwenda Kisesa usiku ule kwa lengo la kwenda kumfanya Kani asitembee na Nyasato. Bwana we, yatakukuta. Haya. Ndani ya kituo katika eneo la mahabusu kwenye chumba ambacho Upendo na Karen walikuwepo, alionekanika Karen akiwa na tabasamu muda wote, kitu ambacho kilimshangaza Upendo. Alimtazama kwa muda kisha akamuuliza, "Unatabasamu nini muda wote?" "Ah, naona siku yako ukombozi inakaribia," alijibu Karen huku akiwa anabitoa midomo yake. "Unahisi kwamba utakuwa huru hata kama ukiwa uraiani? Kwa nini siwe huru? Kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kabisa kukuua kama nilivyopanga." Upendo alisema kisha geuka upande wa pili, hakutaka tena kuendelea mazungumzo. Karen alikaa kimya huku akiwa anapima kauli ya Upendo. Aliona haina mashiko hata kidogo, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuweza kushinda kesi wala hata kutoka ndani ya jela. Kama Noel alimuua mtoto wako hadi leo ana hema, ndio utaniweza mimi unadhani? Alisema Karen kwa sauti kidogo huku akiwa anamtazama Upendo ambaye aliamua kugeuka. Kuna muuaji ambaye niliwahi kumwambia kwamba ajiandae na kifo, lakini alinibishia akasema mimi ni mwanamke na sitaweza kabisa kumuua. Na nilimuua usiku ule ule. Ila leo pia kuna mpumbavu ambaye namwambia kwamba nitakuua, ananibishia. Ananiambia kwamba eti nimemshinda Noeli. Sasa kana Noeli, muulize mara ya mwisho kuja kwangu yeye pamoja na mke wake kiliwakuta nini? Upendo alijibu kwa kebei kidogo. Ah, sina huo muda wa kumuuliza bwana. Kwa nini muulize labda? Kwa sababu wote ni marehemu, ingawa mmoja wapo atachelewa na mwingine atawahi. Upendo alijibu. Maneno ya Upendo alianza kumtia uoga Karen, lakini alijipa ujasiri na kuendelea kuzungumza naye. Unahisi kwamba wewe ndo Mungu wa hii dunia? Sio Mungu, ila ni mchinjaji. Kazi yako ni kumsaidia malaika wa mauti kuweza kutoa roho, naye anazikusanya. Nisikilize, maana nimechoka sana. Ni hivi, nataka nikuue siku mbili mara baada ya kuingia jela. Labda nirudie tena. Labda mipango yangu iende kinyume, ila vinginevyo basi utalipa damu ya Grace, damu ya Chris, na lazima nikuue Karen. Upendo alisema huku akiwa anamsogelea Karen ambaye alirudi nyuma kidogo. Nipe mkono. Tupinge kama sitakuua. Nipe mkono, alisema Upendo, sauti yenye kitetemeshi hivyo huku uso wake ukiwa umefura kwa ndita sana. Ah, shika mkono huu hapa. Halafu karibu katika mchezo huu. Nadhani kwamba sijawahi kukuonesha upande wangu wa pili, si ndio? Na ndio maana unakuwa unanichukulia jinsi ambavyo unakuwa unadhani, si ndio? But okay, karibu. Karen naye hakuwa mchache, akamchimba mkwala huku akimpa mkono Upendo ambaye alimeza funda kubwa la mate na kupokea mkono ule. Walitazamana kwa zaidi ya dakika moja hivi, huku kila mmoja akizungumza la kwake katika kichwa chake. Upendo alikuwa anaikadiria shingo ya Karen ni wapi ataweza kupitisha kisu siku ya kumuua, na Karen alikuwa anapanga baada ya pale ni kitu gani akifanya ili kuweza kujikinga na Upendo. Upande wa Dona Tema bado majuto yalikuwa yapo kwa upande wake, hasa alipokumbuka kumsaidia Upendo kisha kumsingizia kwamba naye alikuwa ni kiongozi wake. Hili zidi kumuumiza muda wote, alijikuta anadondosha machozi. Kuna sehemu itakuwa nilifanya maamuzi kwa kukurupuka. Yes, kwenye kumpa msaada yule mwanamke. Ndio nilikurupuka, nadhani ndio kosa ambalo nilikuwa nimelifanya. Au ni kweli alihusika na kifo cha Mr. Lolman? Itakuwa ni kweli. Alafu kwa nini sasa Fani ananiambia kwamba mimi ndo nimehusika katika kifo cha mama yangu? Ana maana gani? Ni kwamba nimefikia hali ya kuwa mjinga kiasi hichi hadi kwamba eti sitambui umuhimu wa mama? Alijiuliza Dona Tema. Maswali yakaendelea kuranda katika kichwa chake, naye alijaribu kuyatafutia ufumbuzi. Hakuna hata moja ambalo alipata jibu lake zaidi ya makisio tu. Kama kweli Kando alimuua mama, aliwezaje kufanya hivyo? Swali la kujiuliza, kwa nini mama Fani alichomwa kisu shingoni na pia mama yangu alichomwa kisu shingoni? Na mashaka huenda Fani alipona mama yake amekufa alizani kwamba ni mimi ndio sababu ya kwenda kumuua mama yangu. Ndio. Mbona kama sababu inafanya kazi kabisa hii? Kweli kabisa. Mama yangu amekufa kifo cha kulipiza kisasi. Okay, Fani. Nitamtaja kama sehemu ya watu ambao wamemuua mama yangu.
Na huyo Upendo amemuua Mr. Rolman. Hapo nitakuwa nimekili. Ila nikisema Upendo amemuua Rolman moja kwa moja kwamba nitaungana naye kwenye kesi ya kumtorosha, au nifanyaje? Bwana, nitafanya vyote vile. Nitafanya tu, hakuna shida, ila hawa wote ni wasaliti. Wazo la mwisho kwake ni kuwasaliti wale wote ambao walimsaliti. Hakuna njia nyingine zaidi ya hii. Intermission, maswali ya kujiuliza katikati ya sehemu yetu ya 7 ni kwamba tunaona uhusiano wa Upendo na Lydia ambao unazaliwa kufuatia mama yake kuwa na ukaribu na Lydia. Muda huo Lydia ana ukaribu na Khan. Itakuwaje endapo mambo yakikolea? Nyasato anachukuliwa na Khan, muda huo Lavin anajitoa akili, anaamua kumfuata Khan. Je, itakuwaje? Atauliwa ama? Swala tatu, kama kawaida, Dona Tema anaamua kufanya maamuzi ya mwisho kabisa kwa kutaka kuwasaliti watu ambao wamemsaliti. Je, itakuwaje siku ya mahakama? Mwisho upande wa Joel Lecho, Mama Nyasato, Maria, Hemedi, Betty na wengine hatujaangalia bado katika sehemu ya 7, ila kisanga chao kiko mbeleni. Tuendelee na sehemu ya 7 msikilizaji, kujua nini hasa kilijili katika simulizi ya Nitarudi Mwanangu. Burudani inaendelea. Mama Nyasato alikuwa amehamia nyumbani kwa kakake ambaye ni Jose, huko ambako alikuwa anaishi na mke wake ambao walikuwa na watoto wadogo wawili. Kwa muda wote ambao alikuwa hospitali, Betty na Janet nao walikuwa wanaishi pale huku wakiwa wanaongea na kupiga stori za hapa na pale. Ilipofika asubuhi walienda shule na jioni walikuwa wanaenda kufanya biashara kama ilivyo kawaida. Siku alikuwa sebuleni wote isipokuwa watoto wawili wa kaka yake ambao walikuwa wamekwisha lala chumbani. Waliendelea kupiga stori za hapa na pale kama familia, huku Janet na Betty wakiwa wanaendelea tu kusikiliza kwa umakini sana. Mama Nyasato alikuwa amekaa katika sofa moja na Betty pamoja na Janet, huku Jose akiwa amekaa katika sofa pamoja na mke wake. Kwa hiyo dada, kuhusu Nyasato vipi? Jose aliuliza. Usitaki kunipa dhambi basi. Nimeshafuta ukurasa na sitaki kabisa hata kuweza kumsikia. Kama anajua kupambana basi huko aliko apambane, ila nakuambia kwangu hawezi kabisa kukanyaga. Alisema Nyasato kwa anamwangalia Jose ambaye alikuwa amemwekea tabasamu na kumtazama mke wake. Na utaweza kufanya hivi? Jose alibadilisha upepo wa mazungumzo kwa kumuuliza mke wake. Ndio, tena hawa wa kiume hawa hata wasifanye ujinga wao, ila miaka 17 tu inatosha. Na wafukuza wakatafute maisha huko. Maana ukiwafugafuga hapa wataanza kupandisha kibezi kujiona kwamba wao ndo making. Mke wa Jose alisema, hali ambayo ilifanya wote waliokuwa mahala pale waanze kucheka. Betty alionekana ni kama alikuwa anawaza jambo hivi, kisha aliamua kumshirikisha Mama Nyasato. Samahani mama. Bila samahani. Alisema Mama Nyasato akiwa anajiweka sawa. Na tulikuja pale kwako kupata msaada, tunashukuru sana kwa hilo. Kwanza umetusomesha, yani namaanisha kwamba umetupeleka shule, tunashukuru sana kwa hilo. Lakini kingine ni kwamba lengo mimi kuwa pale ni kutaka kumpata Grace, na kwa bahati mbaya nzuri GE ndo anatambua wapi Grace yupo. Sasa sijui unanisaidiaje na GE hayupo kwetu. Betty aliuliza huku macho yake akiwa na malengelenge ya machozi kwa mbali. Mama Nyasato alishusha pumzi kidogo kisha akamwangalia kaka yake ambaye alionyesha ni kama alikuwa anataka kuzungumza kitu, ikabidi ampe uwanja yeye. Ni nani huyo Grace? Aliuliza Jose. Sasa watu wote wakamtazama Betty ambaye alimeza funda la mate kisha akadodosa vidole vyake na kuruhusu mdomo wake kuzungumza. Okay. Naitwa Betty, ingawa jina langu ni Bettina Muhaishi. Nimezaliwa huku Bukoba, lakini nilikuja hapa Mwanza kipindi ambacho baada ya wazazi wangu kufariki. Kama mnavyojua, kwenye watu wengi basi hakukosi watu ambao wana upendo wa dhati kama ilivyokuwa kwa Mama Nyasato. Kubarikiwa kuwa na moyo wa dhati kabisa, basi ndivyo ambavyo alivyokuwa amebarikiwa mtu aliyekuwa anaitwa Rahim. Nadhani kama utakuwa umeishi Mwanza muda mrefu, huyo mtu utakuwa unamfahamu. Betty aliweka kituo na kumwangalia Mama Nyasato ambaye alitingisha kichwa chake na alihamisha macho yake hadi kwa Jose alikuwa ambaye naye alitingisha kichwa. Hata mke wake Jose pia naye alitingisha kichwa. Baada ya kuona wote wanamfahamu, aliamua kuendelea na usimulizi yake. Tuliishi pale kwa amani, Lakini Kimbembe kilizaliwa mara baada ya baba na mama kufariki. Sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani, la miaka hivi karibuni. Basi hapo nikawa nimebakia mimi na Grace ambaye yeye ndo alikuwa ni mtoto wa pekee wa Rahim. Kabla ya hapo alikuja ndugu wa Rahim anaitwa Maria. Kwa hiyo Maria ndo mzizi wa kila chuki, manyanyaso na matendo yote ambayo shetani yupo nayo. Basi nahisi kabisa huenda kuna muda hata shetani pia mwenyewe alikuwa anazima ujuzi kutoka kwa Maria. Aliweka kituo na kuwatizama kina mama Nyasato ambao walifurahi kidogo, kisha walionyesha kutaka kuendelea na simulizi. Ilibidi Beti aanze kusimulia mwanzo mwisho. Alielezea kila kitu ambacho Grace alikuwa anapitia pale nyumbani, huku chanzo kikiwa ni pesa ya urithi. Alielezea mambo mengine ambayo alikuwa anafanyiwa na kunyanyaswa hadi hadithi inaisha. Hakuna ambaye alikuwa ameshindwa kudondosha machozi. Kila mmoja alilia kwa aina yake. Na nashindwa nisemaje, ila inauma. Yaani kama mzazi inaniuma, alafu eti watoto wengine bado wazazi wao tupo, ila akili hola. Yaani jamani. Mwenye aliongea huku akiwa anafuta machozi. Da, pole sana ise. Kwa hiyo hapa Mama Nyasato tunafanya? Jose aliuliza. Kufungua kesi tu, sidhani kama kuna kingine. Kwanza subiri, alisema Mama Nyasato, kisha akamwangalia Beti na kumuuliza. Sehemu ambayo imehifadhiwa hizo karatasi sijui Grace ndo ambaye anatakiwa kuweza kupokea mara unapajua? Beti alikaa kimya kidogo, kisha alimeza funda kubwa la mate akasema ndio. Hata hivyo nilikuwa na simu ambayo nilikuwa nimerekodi kila kitu walipokuwa wanaongea kuhusu kumuua Grace. Simu ulitoa wapi? Mke wa Jose aliuliza. Ila baada ya kufariki Maria alinikataza kutumia simu. Kwa hiyo ulikuwa unarekodi vipi? Jose alipiga swali jingine. Niliweka chini ya sofa, sidhani kama unaweza kujua kama ipo. Hata hivyo haikuwa na laini. Ila kwa siku ambazo zilikuwa zimerekodiwa itatosha kabisa kuweza kusikiliza sauti zao, alisema. Uliwezaje kufanya haya yote? Mama Nyasato aliuliza. Nilikuwa naangalia filamu ya Talaka ya Mateso, nikamwona Tanali alikuwa amefanya kitu kama hicho, alieleza. Basi soma uwe mwanasheria, maana sio kwa mambo hayo, okay? Alisema Mama Nyasato. Fatua ya mwisho ilibidi itolewe na Jose ambaye alikuwa ni mwanaume pekee katika eneo lile, naye alisema, tuanze utaratibu hadi kufikia mwezi ujao kesi iwe tayari. Ni rahisi kusema, ila hiyo simu tunaipataje? Aliuliza Mama Nyasato. Kimya kilipita huku akiwa na tafakari, kisha mke wa Jose akasema, au utaweza kwenda pale nyumbani? Labda nijirudishe tu kama mfanyakazi tena, ila nitapigwa kila siku. Hapa nilipo na kovu, lakini sawa, hakuna shida. Na vipi kuhusu shule? Beta kauliza huku macho yake yakiwa yanamtazama Nyasato. Nitajua tu kwamba tunafanyaje, hakuna shida kuhusu hilo. Kwanza tunatakiwa kujua kwamba huyo Grace yuko wapi, na kama itakuwa amemuua basi watajua tu kama sheria ni nini, alisema Mama Nyasato. Janet ambaye alikuwa amekaa kimya muda wote aliamua kuzungumza kwa mara ya kwanza, akasema, kama inawezekana niende mimi, maana huyu ni mzoefu na watahisi kabisa kama kuna kitu. Ila mimi nikienda na kuomba kazi sidhani kama eti wataweza kunikunibishia. Alimtazama Mama Nyasato kisha akarudisha macho kwa Jose ambaye alifumba na kufumbua kisha akasema, wazo zuri, tena zuri sana. Kama ni yeye basi abakie pale pale mpaka ajue ni wapi Grace yupo. Au kama walimua basi atajua tu muda huo, hakikishe kwamba simu ina rekodi na inakuwa na chaji kila siku, alisema Mama Nyasato. Huoni kama itachukua muda mrefu sana na shule je? Nitasoma hata mwakani, maana mwaka huu pia nimeingia mwishoni tu hapa, alisema Janet. Okay basi, kesho asubuhi tutaongea vizuri maana nishaanza kuhisi kuchoka hapa. Walijikuta wakiwa wanaongea kidogo huku wote wakiwa wanakubaliana kwamba ni Janet ndo ambaye angeenda kuomba kazi katika nyumba ile, na hapo ndipo upelelezi ungeweza kuanza kutafuta ushahidi. Taiwan sio China msikilizaji, bali ni hoteli ambayo ilikuwa imetulia tuli, huku mziki kutoka katika eneo maalum ulikuwa unasikika kwamba katika eneo ambalo huwaga wanalia chakula watu wote ambao walikuwa katika hoteli ile. Alionekanika Kan akiwa na Nyasato wakiwa wamekaa katika meza ambayo ilikuwa na kila aina ya msosi, kuanzia nyama, baga na vyakula vingine vizuri vizuri, huku nyama ikiongoza. Ninataka uwe mtu wangu wa karibu ili tulee watoto. Hata hivyo maisha yetu yote yatakuwa katika hoteli, ingawa tutakuwa tunatoka toka, alisema Kani kwa kumtazama Nyasato ambaye aliweka tabasamu. Mkono wake wa kulia ulibeba nyama ambayo ilikuwa ipo kwenye sahani, kisha alipeleka mdomoni na kumwangalia Kani. Kwa nini mimi na sio Gradi? Anajikuta nakupenda. Sihitaji nizungumze sana katika hili. Hata hivyo Gladi aliniambia kwamba Alikukaribisha kwake means kwamba huna makazi, so sio mbaya kuweza kukupenda ili uwe na makazi kupitia mimi, alisema Kani. Okay. Nimependa majibu yako, ila mimi najiuza. Vipi utaweza kabisa kuishi na mtu kama mimi? Alisema Nyasato, kisha alichukua pombe ambayo ilikuwa ipo kwenye glasi na kupiga mafundo moja. Nadhani kwamba unajiuza kwa sababu huna hela na unazitafuta au? Ndio, sina hela. Okay. Kama ni hivyo basi ondoa shaka, upo na mimi. Don, naitwa Khan. Jina langu ni moja tu. Sina kirefu la jina langu. Jadi sio Kani Mbosso wala Kani wa Sharukani wala Selemani Khan. Mimi nabaki kuwa Khan kama Khan. Khan aliweka kituo kisha akamwangalia Nyasato ambaye aliweka tabasamu na kuendelea. Unaposikia najitambulisha hivyo ujue kabisa kwamba kinachofuata ni kifo, lakini kwa mara ya kwanza leo sijaua. Na hii ndo kazi yangu ya kuua, kwa hiyo tutashirikiana tu huku tukiwa tunalea watoto ambao wapo ndani. Kani aliweka kituo. Nyasato akasisimka mwili mara baada ya kusikia kuhusu kuua. Alijawa na uoga na kuuliza, kwa hiyo na mimi nitaua? Ndio. Au unataka nikuue wewe? Kumbuka tupo kwenye mapambano, ina maana kwamba usipoua basi utauawa. Gonga cheers kwanza, alisema Kani huku akiwa anagonganisha glasi yake na glasi ya Nyasato. Nyasato alianza kufaidi dunia bwana, kutoka kufanya kazi na mama yake pale kwenye sehemu ya mantilie hadi kuja kuwa kahaba na hatimaye kadondokea katika mikono ya Kani. Moyo wake ulimdunda, alitamani aendelee kuuliza maswali mengine, lakini alikumbuka sehemu ambayo alikuwepo ni mbali kabisa. Hata hivyo uwezo wa kuweza kukimbia endapo kama angeweza kumkatalia Kani asingekuwa nao. Aliamua kujishusha. Kwa hiyo tutakuwa tunamuua nani? Aliuliza Nyasato. Yeyote yule ambaye ataingia katika njia zetu, tutahakikisha kwamba tunamuua, na hii itakuwa ni tunafanya wote kwa pamoja. Ah, sijawahi kabisa kufanya hivyo, vipi nitawezamu? Nitakufundisha namna ya kuweza kuwa katili na namna ya kuweza kuua. Usijali kabisa kuhusu hilo. Khan alimuondoa uoga Nyasato ambaye alipiga fundo jingine la pombe. Wakaendelea kuongea hadi pale ambapo walikuwa wamehisi kuchoka. Nyasato pombe zilikuwa zimemzidia, hakuwa tena na uwezo wa kuweza kufanya kitu kingine. Alianza kutapika na muda mchache mbele alitapika, ilibidi Kani amnyanyue ili ampeleke katika hoteli yenyewe ambayo ilikuwa kwa nyuma kutoka sehemu alipo. Unadai shilingi ngapi? Kani alimuuliza mhudumu huku akiwa amembeba Nyasato katika mabega yake. 200,000, mhudumu alisema, na Kani alitoa hela kisha akamkabidhi, naye aliondoka mara pale. Wakati yupo nje akiwa anaelekea kwenye hoteli, kuna gari ambayo ilisimama mbele yake kisha ilimulika kwa zaidi ya dakika moja hivi na kuzima taa. Kitendo hichi kilimkera Khan ambaye alisimama. Aliangalia gari huku akiwa anakariri plate number kisha alianza kupiga hatua ili aondoke katika eneo lile, lakini taa ilimulika tena na safari hii walishuka vijana wanne ambao walikuwa wamebeba marungu mikononi. Vijana wale walikuwa wanaongozwa na Ravin ambaye alikuwa na rungu mkononi huku akiwa hajavaa mzula kama ilivyokuwa kwa wale vijana wengine. Kwa hatua za ukomavu, Lavin alifika hadi sehemu ambayo Khan alikuwa amesimama kisha aliuliza, "We boya, unampeleka wapi demu wangu?" Kitendo cha Khan kuitwa boya kilimfanya ajawe na hasira huku akiwa anataka kumteremsha Nyasato katika mabega yake, lakini alikwisha kuchelewa. Lavin alirusha lungu ambalo lilitoa katika mkono wake wa kulia. Pindi aliposema ambwage Nyasato ili kuweza kujitetea, napo pia alichelewa. Lungu jingine likawa limetua katika eneo la bega. Lungu hili lilirushwa na kijana mwingine. Hata aliposema kwamba aanze kushambuliana nao kwa nguvu, vijana walimzidi nguvu, hatimaye walimpiga, kisha hao walimbeba Nyasato na kuondoka naye. Khan alibaki mahala pale huku akiwa anaugulia maumivu, lakini alipata kujua sura ya Lavin na kuapa endapo kama ukipambazuka basi ni lazima angeanza naye ili kuweza kulipiza kisasi. Lavin alikuwa amewasha moto jangwani wakati wa kiangazi. Kwake aliamini kwamba Kani hakuwa lolote mbele ya masela zake ambao alikuwa amewachukua mtaani, na hakika walifanikiwa kuweza kumpiga, lakini bila kujua kama walikuwa wametengeneza vita kubwa kushinda hata vita ya tatu ya dunia. Baada ya Lavin kuondoka, walikuja walinzi kisha walimtoa Kani na kutaka kumpeleka hospitali, lakini yeye mwenyewe aligoma na kwenda hotelini ambako aliamua kujilaza ili patakapokucha ndo aanze kuonesha makali yake. Akiwa amelala usingizi mzito akiwa katika mwili wake, huku uchovu wa pombe alizokuwa amekunywa muda mfupi ukiendelea kung'ang'ania tu kama kupe katika mwili ule, Gradi alihisi kama vile kuna mtu ambaye alikuwa anabisha hodi hivi. Masikio yake yalipitisha sauti kwa mbali sana.
Hatimaye alianza kuamka. Gladi, Gladi, Gladi. Mtu ambaye alikuwa nje ya kibanda alisikia sauti. Nani wewe alafu mbona night sana kiasi hiki? Gladi aliuliza kwa kufoka. Lavin hapa. Naomba nifungulie, alisema Lavin huku akiwa anajitambulisha. Gladi mara baada ya kusikia sauti ya Lavin alijawa na jazba huku hasira zikiwa zinamtoka nyuma yake. Hakupenda kabisa kuamshwa nyakati za usiku hasa alipokuwa amechoka. Unasemaje na wewe? Alifoka Gladi huku akiwa anatoka kitandani. Njoo, sorry lakini, alisema Lavin. Lavin alikuwa katika eneo lile kwa dhumuni moja tu, nalo halikuwa jingine bali kumthibitishia Gladi kwamba ni cha mtoto kwake. Kwake asingeweza kabisa kufua dafu mbele yake. Akiwa amesimama pembeni ya mlango alimuona Gladi akiwa anafungua naye akamtazama kisha akasema, nilikwambia naenda kumchukua Nyasato kanibishia. So nimeshamchukua, ni yule pale kwenye gari, alisema Lavin huku akiwa anaangalia gari lake ambalo lilikuwa lipo kwa pembeni limesimama. Gladi alipatwa na mshangao, hakutaka kabisa kuamini hadi pale ambapo alisogea katika gari na kumwona Nyasato akiwa amelala siti ya nyuma. Mungu wangu, umewezaje? Aliuliza Gladi huku akiwa anamgeukia Lavin. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hata papa balini anamuogopa ngisi. Fika pale piga marungu mwili mzima. No kupumua yani. Hadi akalegea tukambeba Nyasato, alisema Lavin huku akiwa anamtolea mfano jinsi ambavyo alikuwa anampiga Kani. Moyo wa Gladi ulidunda mara mbili, alijua shughuli ya Kani pindi atakapokuwa amechokozwa. Alishusha pumzi kisha kauliza, umemuua au umemwacha akiwa hai? Ah, sikutaka kesi bwana za kijinga jinga tu. Nimempa uhai. Lavin alijibu akimtazama Gladi ambaye alishika kichwa chake akisikitika kutokana na maamuzi ambayo aliyafanya Lavin. Mzee, kama hujamuua Kani, basi hapo jiandae kufa. Jiandae kufa kabisa, alisema Gladi. He, naona kujiandaa kufa. Hebu kuwa serious basi. Ona, nakwambia hivyo. Yule mwenzako ana jina hilo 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 moja tu. Yaani ukisikia anasema naitwa Kani, jina langu ni moja, sina kirefu cha jina langu. Yaani sio Kani Mbosso wala Kani Sharukani wala Selemani Kani. Mimi nitabaki kuwa Kani kama Kani. Hapo jiandae kufa bwa mdogo. Yaani jiandae na kifo kabisa. Alisita Gladi akimsihi Lavin aondoke ndani ya jiji la Mwanza, lakini haikuwa hivyo. Ndio kwanza Lavin alipanda katika gari kisha huyo akaondoka zake kuelekea makwao. Najua Kani atakuwa hapa hiyo kesho. Na swali la kwanza litakuwa ni wapi yupo Nyasato. Hata sijui niseme nini mimi jamani, alisema Gladi huku akiwa anaangalia gari la Lavin ambalo lilikuwa linazama katika kona. Tukienda upande wa mtaalamu Joel alikuwa amejilaza kitandani kwake huku akiwa anachezea simu yake ambayo iliendelea kutoa mwanga uliokuwa unatua katika macho yake. Hatimaye macho yalianza kuchoka na usingizi wa ghafla ulimpata. Akiwa usingizini alianza kuota ndoto ya ajabu akiwa yuko makaburini anafukua kaburi la mke wake Salome. Ilikuwa ni usiku wa manane, naye alikuwa yupo katika eneo lile na jembe huku chepe ikiwa iko kwa pembeni. Alianza kuchimba taratibu hadi alipokuwa amefukua mwili aliamua kuutoa na kuweka katika gari. Alirudi tena na kufukua kaburi la Jona kisha aliweka mwili katika gari na kuanza kurudi zake nyumbani. Alipofika nyumbani aliingia ndani kisha alienda hadi store ambako kulikuwa kuna vifaa vingine. Aliweka jembe ambalo alienda nalo makaburini kisha alibeba jembe jingine na kutoka nalo nje. Alienda katika gari akafungua kisha akatoa mwili wa Jona akaubeba na kwenda kuweka katika sehemu ambayo mwanzo alimzika Lulu. Akarudi tena na kubeba mwili wa Salome ambao alikuwa ameweka katika mfuko kutokana na kwa vipande vipande. Kisha akarudi tena katika eneo ambalo alikuwa ameweka mwili wa Jona. Alichimba mashimo mawili kwa haraka sana kisha akafukia miili ile na kurudi zake ndani. Akiwa sebuleni amekaa, ghafla aliona mtu kama Salome akipita dirishani, kitu ambacho kilianza kumtisha. Aliona eneo lile sio la kukaa, aliinuka na kwenda eneo la switch kisha alizima taa na kuanza kupiga hatua kwenda chumbani kwake, lakini hata kabla hajafika mbali taa zikawashwa upya. Ilimwogopesha, akaamua kwenda kuzima taa. Taa ilizimika, alipiga hatua hadi chumbani. Alipofika aliamua kujilaza, ila maji yalisikika yakiwa yanadondoka chini kutokea chooni. Aliamua kwenda kufungua, ila alipofika alikutana na damu ambayo ilikuwa imesambaa eneo zima la choo, huku shati lake ambalo alitupa katika sinki lilikuwa limejitokeza kwa nje. Aliogopa mno, ikabidi afunge maji, lakini kadri ambavyo alikuwa anazidi kufunga ndivyo yalivyokuwa yanazidi kudondoka. Ghafla alisikia sauti ya Salome ikisema, mume wangu, mbona umeniua mimi peke yangu tu wakati kwenye mauaji ya Lulu Alex naye alihusika? Kwa nini umemwacha? Au nataka sisi tukuue?
Sauti ya Salome ilitokea nyuma yake, naye aligeuka. Muhammad alikutana na sura ya Salome ambayo ikiwa inatoka mafunza mengi sana ambao walikuwa wanadondoka kwa chini. Jesus, Jesus, alilalamika kwa sauti huku akiwa anarudi nyuma. Kutokana na uoga alijikuta akiwa anaanguka, na Salome akamsogelea kisha alimng'ata katika sikio lake na kumwambia, sikio lako litakuwa linaoza kila leo endapo kama hutomuua Alex, alisema Salome, kisha alipotea mahala pale na hata mazingira ya kutisha hayakuwepo tena. Joel akashtuka katika ndoto huku akiwa na hema mno. Aliangalia katika sikio lake, aliona linatoa damu na ngozi ndogo hivi ikiwa iko chini ya shuka. Mungu wangu, ina maana nilichokuwa nakiota ni kweli? Alijiuliza kwa kinyanyuka, lakini ghafla taa zilizima kisha sauti ya Lulu ikasikika. Sawa, nisamee ila nakuomba ukishamaliza kuniua, tafuta Biblia, soma Kutoka 20:1 hadi 17. Baada ya sauti kutoweka, taa ziliwaka. Jasho likaendelea kumchulizika Joel ambaye hakujua hatima maisha yake. Mwisho aliamua kuchukua Biblia ambayo ilikuwa ipo kabatini na kufungua mstari ambao aliambiwa na Lulu. Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa nchini Misri ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao, lakini na wafadhili maelfu ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala watumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita Mwenyezi Mungu aliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha alipumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Waheshimu babako na mamako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako. Aliweka kituo, lakini umeme ulikatika tena, huku sauti ya Lulu ikisikika. Ehe baba, una sababu ya kuniua au? Lilikuwa ni swali ambalo lilimfanya Joel akae kimya, hata cha kujibu alikosa kabisa. Nisamehe Lulu, alisema Joel. Kabla hatujamaliza sehemu hii hapa ya saba, msikilizaji, tuna maswali ya kujiuliza. Kani amepigwa na Lavin ambaye ameondoka na Nyasato. Je, endapo kama Kani akiamka nini kitafuatia? Swali la pili, upelelezi unatakiwa kufanyika katika nyumba ya Maria ambapo anatuma Janet. Je, atafanikiwa mala? Lulu amemtokea baba yake huku akimuuliza maswali kwa nini alimuua, ili hali maandiko yanasema hivyo kwamba usiue. Je, Joel atajitetea nini? Mwisho, upande wa upendo, Kani, Dona, Tema, Fani, Tadei na wengine hatujaangalia, lakini bado nao wanakisanga mbeleni. Cha kufanya wewe usikose kuwa na mimi katika sehemu ya 8 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu iitwayo Nitarudi Mwanangu. Mwisho wa msimu wa pili itakuwa ni mwanzo wa msimu wa tatu. Endelea kuwa nami, nitazidi kujuza nini kilichojiri ndani ya S Mix Up. Napata mpaka mwisho wa msimu wa pili na msimu wa tatu unapatikana huko pia. Au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.